Familia moja katika kaunti ndogo ya Kitutu Chache Kusini inaishi kwa hofu baada ya watu wasiojulikana kuvamia shamba lao na kuharibu mimea huku wakitishia maisha yao. Kisa hiki kimejiri baada ya mzozo wa miaka 2 kuhusu umiliki wa ardhi unaohusisha familia hiyo na waliokuwa wamiliki wa ardhi hiyo. Julius Otiso ambaye ni jamaa wa familia inayoishi kwa sasa katika shamba hilo anasema anashangaa kuwa mzozo huo sasa umegeuka kuwa vitisho vya mauaji.
Ndizi zimefyekwa ziko chini, mboga, kahawa, ndizi, mahindi. Lakini chanzo cha hii maneno, nilipokea simu ya vitisho, na hii vitisho nilikuja nikarekodi statement kwa police station ya Mosocho. Nimekuja kushangaa kwamba na hii mambo imefanyika, nimeona kama hii boma iko katika hatari, na ningeomba katika usaidizi katika serikali kutoka DCI ambaye wakuje hapa wachunguze hii ni nini kinaendelea hapa. Chifu Eli alikuwa anapanga wakuja kuleta masurveyor kwa boma yetu bila sisi kujua, na tunataka kujua ni kwa nini chifu anaingilia shamba letu na mambo ya isiyofuata mkondo wa serikali.